Akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema. Basi na huyu Boazi, je, siye wa mbari yetu ambaye ulikuwapo pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani. Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga. Walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa, nayo itakuwa wakati atakapolala, utapaangalia mahali alalapo, nawe uingie, uifunue miguu yake, ujilaze hapo, na yeye atakuambia utakalofanya. Akamwambia, hayo yote unenayo mimi nitayafanya. Na Mungu abariki andiko. Mungu abariki andiko. Nataka nizungumze kuhusu divine positioning. Divine positioning. Nataka nizungumze kuhusu divine positioning for the blessings. Divine positioning for the blessings. Wengi mtakubaliana na maandiko haya ambayo tumesoma. Karibu sana mheshimiwa. Utakubaliana na maandiko haya ambayo tumesoma. Bethlehem ulikuwa ni mji wa ahadi, mahala ambapo Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuwa anaenda kuzaliwa. Na wakati ambapo Naomi aliporudi Bethlehem akitoka Moabu, alisema ya kwamba kwa sababu ya machungu ambayo niliyapitia kule Moabu, aliporudi akasema, nimerejesha jina langu Naomi. I have taken back my name. Maana Naomi inamaanisha bitterness. Akasema ule uchungu sasa uko nyuma yangu, nataka sasa nikajirudishie jina langu. Naomi pamoja na Ruth walirudi Bethlehem na wakapata ya kwamba tulikuwa na relative ambaye alikuwa wa mume wake Naomi, ambaye alikuwa anaitwa Boazi. Huyo Boazi alikuwa mtu ambaye alikuwa tajiri, mtu ambaye alikuwa anamiliki vitu, alikuwa tajiri mkubwa na shamba kubwa. So tunaona kwamba wakati waamuzi walipokuwa wanatawala, tulikuwa na njaa nyingi. Lakini nataka niwaambie kwamba imefika wakati ambapo PAG, we need to position ourselves for the blessings of the Lord. Tell your neighbor, position yourself. Wakati ambapo Naomi alipoona ya kwamba kule Moabi ama Moabu amekumbana na shida nyingi, mume wake amekufa, watoto wake wamekufa, akasema sitaendelea kukaa Moabu tena, nitarudi katika nyumba ya mkate ambapo ni Bethlehemu. Akasema ninajua kupitia kwa machungu ambayo nimeyapitia, nikirudi katika nyumba ya mkate, if I can position myself, I'm going to tap into the blessings of the Lord. Nimekuja kuambia tunaweza pitia machungu, tunaweza pitia Vita, tunaweza pitia shida, lakini wakati unaporudi katika nyumba ya Bwana, wakati unaporudi katika nyumba ya mkate, hautaona shida zile tena, kwa sababu God will position you for his own blessings. Nimekuja kwenye mji huu nitangazia mji wa Nairobi, hatutaishi katika machungu, hatutaishi katika shida, tutasimama katika nafasi tuzipokee baraka za Jehova. Haleluya! Naomi akasema ya kwamba ninataka nirudi kwa nyumba yetu, nataka nirudi mji wa Bethlehemu, mahali ambapo kuna mkate. Sema amena. Haleluya, haleluya. Waliporudi, God is saying to the church today, return to prayer, return to fasting. Hallelujah. Anasema turudie utakatifu, turudie maombi. Wakati ambapo watu wanapoendelea kuchafuka, sisi turudi kwenye maombi. Wakati kanisa la PAG, we will position ourselves. I want to tell you, the church will move to another level. The time has come. We need to position ourselves. Hallelujah. Hallelujah. You see, God is calling the church to walk in holiness. Seek to know the will of God before making any move. If you are not sure where you are going, stay in Bethlehem. Don't go to Moab. Moab you will die. Moab you will be living in bitterness. Kanisa lazima tubakie Bethlehemu, mahali ambapo kuna mkate. Wengi tumetoka tumeenda nje, wengi tumerudia dhambi, lakini Mungu anasema position yourself for the blessings. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I wish Naomi angebaki Bethlehem. Maybe watoto wake hawangeaga. Naomi angebaki Bethlehem, mume wake angekufa. Lakini baada ya kupitia machungu haya, anasema I will go back to Bethlehem. Akamuita Ruthu pamoja na Orpa, akawaambia sasa mrudi nyumbani kwenu. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya Ruth. Alisema ya kwamba usinishinde kuache, mahali penye unaenda nitaenda, watu wako watakuwa watu wangu, mahali utakufa nitakufa, na nikifa peke yake, hiyo ndio itanitenganisha mimi na wewe. Let me tell you, mama, position yourself. God will never forsake you. God will never leave you. God will fight for you. Nimekuja kuambia mtu, position yourself and you will see the blessings of the Lord. Hallelujah. I like the way Ruth positioned herself. Orpa akasema, niko tayari kurudi kwetu. Lakini Ruth akasema, usinisihi nikuache. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. And that is why I'm here for you. Ruth anasema, mama, sitakuacha, nitakushikilia. Mahali utakufa hapo ndio nitakufa. Watu wako watakuwa watu wangu. Ni kifo peke yake hiyo ndio itanitenganisha mimi na wewe. Ninashukuru kwa sababu kama Mungu anaweza inua kizazi hiki katika kanisa la PAG, Mungu ainue wamama ambao watatembea katika utakatifu. Mungu ainue wamama ambao watatembea pamoja na Mungu. The church will heal. The church will heal. The church will heal. Watu ambao wanataka wamshikilie Jehova. Anamwambia usinisihi nikuache. I have positioned myself.
I know the God whom you are serving is a God of miracles. I know the God whom you are serving is a God of direction. I know the God whom you are serving is a God of provision. Akamwambia, hata kama mume wangu amekufa, nitakushikilia. Mahali popote utaenda, nami nitaenda. I have come to say here ya kwamba is a God who can lift you from grass to grace. Hallelujah. Hallelujah. Divine positioning. Stay in Bethlehem. Tell your neighbor, stay in Bethlehem. The place of your spiritual nourishment. Stay in the city of bread. Amen. There will be nothing for you in Moab. Ila tu in Moab there is spiritual death. In Moab there is desolation. Pale Moab utakufa kiroho. Moab nataka nikwambie utakosa mwelekeo. Lakini Mungu analiita kanisa, kanisa libakie Bethlehemu, mahali ambapo hata kama kanisa liko chini, Mungu ataliinua katika jina la Yesu. Naomi pamoja na familia yake, Biblia inasema wakasonga wakarudi Bethlehem. And while she was looking for greener pasture in Moab, disaster fell upon her. Sometimes you leave your marriage for another one, but that becomes worse than the first one.
Thank you, Lord.
Nataka nizungumze na mtu ambaye anasema ndoa hii imechafuka. Anasema heri niende kwa ndoa nyingine. Unaweza toka kwa hiyo na ingine ambayo unayoenda ndio mbaya. Salia pale na umuite Jehova. Naomi alifikiria ya kwamba Moab atapata amani, Moab kuna usalama, Moab atapata kitu cha kukula, lakini alipofika kule hatukukuwa na chochote, ila kulikuwa na uchungu. Nimekuja kutangazia mtu wa Mungu, when you remain in Bethlehem, God will stand with you. God will fight for you. God will bless you and even provide for you. In Bethlehem. Tell your neighbor, remain in Bethlehem. Maybe you leave your country, you want to go to Saudi Arabia ama Qatar. Remain in Bethlehem. Is a God of provision. Unapata tu mama mzuri, miaka yake haimruhusu kuenda Saudi Arabia, lakini anang'ang'ana tu, anataka aende wapi? Miaka zikikupata, baki pale penye uko. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine umekaa kwa kanisa ya bahati miaka mingi, saa hii unataka ubadilishe, hata ubadilishe frequency. Nataka nikwambie, remain in Bethlehem. PhD ikikushinda, divine hauwezi. Some of you hata hamuna nguvu za kucheza. PhD ikikushinda, African Israel 11 hauwezi. Utakimbia. Tell your neighbor, wewe utakimbia kweli wewe? Wengine tunawalea tu kwa hii dini, lakini mnainua vichwa, lakini tunawafunga tu majeraha. Hata haustahili kuwa kiongozi, lakini tunakushikilia tu, tukulee tu Yourself for the blessings of the Lord. When you position yourself, watu watakudharau, lakini Mungu atakuheshimu. Haleluya, haleluya. Watu ambao wamesimama na Mungu, Mungu anasimama nao. Watoto wa Mungu sema yes. Haleluya. Position yourself.
Kitu ambacho mimi hupenda sana ni wakati watu wanapokudharau. Hiyo ndio mbolea, hiyo ndio mbolea.
Nataka nishukuru kwa sababu Ruthu alimheshimu Naomi, lakini Orpa akasema Naomi hana chochote cha kumpa. Wakati ambapo unaposimama katika nafasi yako, nataka nikuambie God will be with you.
In fact, hauhitaji watu, unahitaji tu Mungu. Hata watu wakisema kuja polepole, tunakuja na Mungu. Najua unasema tukuja polepole kwa sababu wewe ndio unajua.
Kuna mwenye anajua ambaye ni Yesu Kristo. Ukisimama pamoja naye, wanadamu wakiona wewe ni ovyo, yeye anakuheshimisha.
Ruth akasema, I will position myself. Naomi akasema kwamba mama, niwachilie mimi niende. Bwana Yesu asifiwe. When Naomi and her husband na watoto wake, wakati walipokuwa wanakimbia shida, Elimelech died. Watoto wake vijana wakafa. Wana walikuwa wameoa wa Moabu. Watoto wa Mungu wanaoa watu wa mataifa. Nataka niseme ya kwamba stay in Bethlehem because it is the city of the promise. Mahali ambapo kulitabiriwa ya kwamba the King of Judah will be born in Bethlehem of Judah. Naomi alipofika Moab, ninaona kama amekuwa discouraged. She's in despair. She has come to the point of being hopeless. Alikuwa anatembea katika huzuni, alikuwa anatembea katika uchungu.
While Naomi was struggling na ile trouble in Moab, she heard that God had visited the city of Bethlehem.
Aliposikia Mungu ametembelea mji wa Bethlehem,
Maana walikimbia kwa sababu ya njaa, walikimbia kwa sababu ya kutafuta. Akasikia kwamba kuna utembelezi, Mungu ametembelea mji ule. Naomi akasema kwamba sitabaki hapa Moab, nitarudi kwenye mji wa Bethlehemu, niende kukutana pamoja na Mungu, maana nimesikia ameutembelea. There is God in PAG.
We will never be discouraged. She heard that God has visited the people.
Na anawapatia mkate.
Wakati aliposikia, she knew she needed to make a decision. Nataka nikwambie, God Visitation is on the way. Labda kuna machungu unayapitia, labda kuna changamoto unayopitia, labda watoto wako wamefika kiwango hata hawezi kusikia sauti yako. Nataka nikutie moyo mchana wa leo ya kwamba watu wanaweza fikiria ndio unamalizika kabisa, but I can hear the sound of abundance, the sound of visitation. Katika dhoruba Mungu anaonekana, katika shida Mungu anaonekana, katika matatizo Mungu anaonekana. Daudi anasema nalikuwa kijana, sasa mimi ni mzee, sijawahi ona mwenye haki kama ameachwa ama watoto wake wakiomba mkate. There is visitation in the house of the Lord today. For those who can hearken to the voice of God. Somebody sang a song. There is power mighty. Oh, there is. Oh, there is power mighty in the blood of Jesus. Oh, there is healing mighty in the blood. Oh, there is. Watoto wa Mungu, imefika wakati ambapo inafaa turudi mahali pa mwito wetu. Kanisa la Pentekote lilikuwa kanisa la maombi, kanisa ambalo watu walinena kwa ndimi, kanisa ambalo viwete walitembea. Watu wangekuja kanisani na shida mbalimbali, Mungu angewatembelea. Watu wangekuja na matatizo, Mungu angeonekana. Watu wangekuja wana kazi, Mungu angefungua milango. Wakati umefika when we position ourselves to our divine position, let us return to our place of our calling as a Pentecostal church. A church that is the springboard of revival, not only in Kenya, not only in Africa, but a springboard of revival in the whole world. Ikiwa tutarudi katika mwito wetu, tutakuwa a springboard of revival in this nation. PAG, let us position ourselves by returning to our place of our calling. A church that pastor could not even finish the sermon. Watu wangezama kwenye maombi. Kanisa ambalo hawangesikia fitina. Kanisa ambalo watu hawangeharibika kwa mitandao, lakini tumeharibika kwa mitandao. God is calling upon the PAG church. Let us return to apply the place of our calling. Ungehubiri nchini ungesikia mama kule kwa kona akisema, akinena kwa ndimi. Lakini siku hizi unaweza hubiri watu wanakuangalia tu hivi. Unakuja kanisani unatoka vibaya sana kuliko vile ulikuja. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Tukitoka mahali hapa, let this fire continue burning.
Ninapenda na Ruth kwa sababu you have to hearken to the voice of God. Ruth anasema, Naomi, nimeangalia maisha yako, nimeangalia Mungu unayemwabudu, nimeona jinsi ambavyo Mungu anakutumikia. Umekuja huku Moab, lakini shida zimekupata, lakini hujawacha Mungu. Anasema huyo Mungu nayemwabudu, yeye atakuwa Mungu wangu. I wish that passion, that zeal ingekuwa ndani ya wamama wa PAG, ingekuwa ndani ya wachungaji wa PAG. Wazee waanzilishi walifanya kazi kwa kanisa hili. Hata lile kanisa ambalo uko ndani haujui vile lilianza. Wewe tu ni kucheza, wewe tu ni vitina. Nimekuja kutangazia mtu, wachana na vitina, wachana na fujo, nenda rudi kwa mwito mkuu ambayo tumeitiwa. You have to watch and pray. Keep yourself pure and holy. Do not defile yourself with the things of Moab. Hayo ndio mambo yametuchafua. Mambo ya Moabu yametuchafua. Mpaka tumechafua kanisa la Bwana. Watu wangekuja ndani ya kanisa, lakini tabia zako, lakini matendo yako yamezuia watu wengi wasikuje kanisani. Watu wakija kanisani unafikiria wanakuja uongozi. Nimekuja kutangazia mtu, uongozi hautatupeleka mbinguni, ni utakatifu tu, ni utakatifu tu. Yesu anakuja kuchukua kanisa, kanisa takatifu, watu wenye mioyo misafi, mioyo ya kumpendeza Jehova. Ni wangapi tumezuia? Naomi angekuwa mama mbaya, Ruth angemfuata. Lakini wewe, there is nothing people can, yani hakuna kitu mtu anaweza ona ndani yako. Umefanya hata watu wamekaa nyumbani. Lakini wakati utatolewa toka uongozi, people will come. Najua huwezi pigia Yesu makofi kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Because you have positioned yourself in Moab. Tell your neighbor, come out of Moab. Let's go to Bethlehem. It doesn't matter if what you see is disappointments. Njaa. God is about to move. Tell your neighbor, God is moving. Kitu ambacho unahitaji is to position yourself for the move. That is why Naomi akamwambia Ruthu, nimeona imani ulio nayo, nimeona kwamba umeona Mungu unayemtumikia. I want you to position yourself because I have heard one of our relatives is not married. Anaitwa Boaz, hajaoa. Lakini wewe uliiba wenyewe. Haleluya. Badala ya kujiposition, uweke makeup vizuri mtu akuone, wewe unaona wenyewe. When you position yourself, let me tell you, God will bring somebody from far. What you need is just to position yourself. Divine Ambia jirani yako divine position. Pastor, you only need divine position. And there is a church that will go to the overseer's office where demand. Waseme tunataka huyo pastor. Waambie overseer, ukitaka usalama. Hallelujah. Ukitaka nini? Ulete ule. Na ukitaka ripoti ishuke, uache huyo aendelee kukaa hapo. Ambia jirani yako divine positioning. When you position yourself in God, you will not look for people. People will look for you. Some of you, you are wondering, Odiara mbona akawa general superintendent? It was not because of somebody. It was all about positioning myself. When you position yourself, people may not see you, but God will see you. You only need to position yourself. Divine position. I like sometimes, Mheshimiwa Ladwa, wengine wanapoweka posters, yeye hawekangi. Yeye anatembea tu akitoa sadaka, akisema mniombee. Wale wanaoweka mabango hata makubwa hapa Jogoo Road, siku ikifika unasikia Ladwa amepita, unashangaa alipitaje? Divine. Na kwanza wewe utoi sadaka, Mungu atakuona aje? When you refuse to give, unakataa kujitengenezea mahali. Maana Biblia inasema mahali sadaka zako zinaenda, hapo ndio nini? That is why sometimes imefika mahali we don't need fundraising. We just need to raise people in the position of God. Raise people. Don't raise funds. When you raise people, you will never raise funds. God will raise those people and they will support you. Mama District, usiende ukifanya marambe, inua watu. You don't need to do fundraising. You need to raise people. The reason why PAG tunafanya fundraising is because we have not raised people. When we raise people in a meeting like this one, people will support this meeting. Lakini because wewe uko Moab, unapinga mkutano kama huu wa maombi. Hata mwingine umeambia watu msiende huko, hata hakuna kitu. Kuna kitu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ruth akaita wasichana wake wale wawili, two daughters in law, Orpah and Ruth. Akawaambia, go back to your parents. She blessed them so they could go back. They kissed one another and they said bye-bye. They lifted up their voices and they wept. Wakalia. There are things in your life you must put away. Kuna mambo yamekusonga. There are people, even your family members, to whom you have to say, I have returned to the place of my calling.
Hata marafiki. Kuna wengine wanaharibu mwito wako. Kuna wengine wanaua mwito wako. Wanataka urudi Moab. Waambie, nimeishi utembelezi wa Jehova, sitarudi Moab tena. I have to return to the place of my calling. If you stay in Moab, ukikaa Moab, you will die physically and even spiritually. Ruth was an exceptional woman. Mwanamke tofauti. She had never been to Bethlehem. Hakuwa amewahi fika Bethlehem, but when she heard that Naomi was returning, anarudi Bethlehem, akasema, I will go with you. Walipofika, waliporudi Bethlehem, Ruth decided to go to the valley, a place of positioning. Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga, walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa. What Naomi is saying, just position yourself. Wacha kule na akunywe, atakuona. Position yourself at a place where God can speak to you. Mtu akaimba wimbo akasema, kutakuwa oh. Kama uliimba, achana ungwana kanisani. Ungwana peleka kwako. Hapa tumekuja kumwabudu Yehova. Safari ni vyema kurudi mahali ambapo Mungu atakuona, mahali ambapo utakuwa na uhusiano mzuri na Mungu, mahali ambapo Mungu akizungumza utasikia sauti yake. Let me tell you, church, when they returned to Bethlehem, Ruth decided to go to the barley fields to pick the leftovers. In the Jewish culture, wakati watu walipokuwa wanavuna mahindi, kuna ile ambao walikuwa wanawacha intentionally mrogoto kwa ajili ya wajane na mayatima, ili wakuja waokote. Lakini pia hii tunakula tu yote, hata hatujui kama kuna mayatima miongoni mwetu. Unless we position ourselves as a church and know that this church has orphans and widows. Hata sasa tukisema kwamba kila assembly itoe shilingi 500 500 support widows, because you are in Moab, you will not give. Ni vita tu, ni vita. Ruth did not go to Boaz's fields with an attitude. She went to work And to see God's blessings. And that is why Ruth hakuwa anaokota mahindi yale ili Boaz amuone. Hapana. Ama mtambue. She was doing it from the servant heart. Kanisa hili limepungukiwa na watumishi. Kila mtu ni boss. Huko kwetu kuna watu wanasemanga nembombo ni soso. This woman had a servant heart. Moyo wa utumishi. If we can have servant women in this church. Sasa unapata kapasta anapanguza viti na kanisani. Na hiyo kanisa liko na ladies. Wakija wamedunga. Hii dini ni tamu, yani unapata umekuja na kasuti kako, umevaa suti smart mpaka umeweka kitambaa hapa, hujui nani alikupanguzia kiti ya kukalia. Wamama wanakuja na vitambaa imeandikwa Pentecostal Assemblies of God Nyang'ori Mission Station. Lakini you don't know your responsibilities. I know God is raising servant leaders in this church. Ikiwa tutarudi Bethlehem, tutakuwa wanyenyekevu, tutakuwa watiifu, tutakuwa na hofu ya Mungu ndani mwetu. When Boaz arrived, she akauliza foreman wake, who is this woman? Huyu mwanamke ni nani? Kabla ubarikiwe, you have to make an impact that will cause the ones holding it to notice you. Unajua, foreman wa Boaz akamwambia, this is Ruth. Huyu ni mwanamke Mmoabu ambaye alirudi Bethlehem hapa na Naomi. She has been working hard. Amekuwa akifanya kazi na bidii. Nimeona akiokota mahindi, nimeona akiwa kwa shamba ile kutoka asubuhi. Nataka niwaambie, Mungu atatambua tu huduma wako kama unafanya huduma kwa bidii. Position yourself to serve God diligently. She has been steady from morning. Even though foreman alimwambia till now, and she is still bending down to pick up the remaining grain. When you want God to bless you, let me tell you, you must be faithful in the little things. Box ikitoka, peana mahali ambapo inafaa. Hapana shikilia box mpaka wakupigie simu. Box ambayo ilitolewa jana. Haleluya. Box ambayo ilitolewa jana iko wapi? Mpaka wakupigie simu wakuulize umesoti pasta. Mungu kitu watu hapa ni uaminifu kwa ile vidogo. Ukiwa mwaminifu kwa ile kidogo, Mungu atakuweka kwa uwe wa vitu vikubwa. Haleluya! Be faithful.
Mama Assembly wa Assembly. Wakati utakuwa mwaminifu, kuna mtu atakuwa amecheza na huduma mahali na Mungu atakuinua kuweke hapa. Guza jirani yako mwambie kuwa mwaminifu kuanzia leo. The reason why Mungu alimuinua Ruth ni kwa sababu alikuwa mwaminifu kwa Naomi. Wengine mnaishi kama Orpa. You are not faithful even to the things of God. I have come to announce to you, the moment you become faithful kwa vitu vyake Jehova, kuna promotion inakungojea, kuna appointment inakungojea, kuna mahali Mungu amekuandalia, unaenda kuinuliwa katika jina la Yesu. Kubali kunyenyekea, Jehova akuinue. Haleluya kanisa, haleluya. Wengine tunawashuku box haifikani yote. Anza kufikisha, anza kufikisha, anza kufikisha. Mwambie jirani yako usikule vitu vya wenyewe bwana. Vitu ambavyo si vyako usibangi. Unakula ukiwa na wasiwasi. Am I talking to somebody here? Mpaka lazima tuanze kuchungana na wewe. Haleluya. Mimi kwa kanisa nilikuwa wakati nimekuanga pastor, si kuanga hata mahali penye wanafanyia ripoti, kwa sababu nilijua they are faithful na wanaleta hizo vitu zote. Rosi yako hapa mzozo. Walikuwa wanaleta yote. Sema amina. Nisema pastor ndio hii. Sasa mimi kwa sababu lazima nitamke baraka, nimeambia watu wa Mungu, asante sana kwa uaminifu. Usiseme kile nilikuwa nafanya. Wewe pia ni mchoyo, wewe ni mchoyo. Mtu akikuundia kitu pia fanya kitu. Mwambie Bwana fanya kitu, fanya kitu. Mwambie changamka kiasi. Talk to your neighbor. Wachanga ungwana. Praise the name of the Lord. Unajua, kwa sababu Ruth alikuwa faithful. Ruth went to Bethlehem na akafanya kazi yake kwa bidii. Wakati ambapo Boaz alipouliza huyu ni nani, wakamwambia huyu ni Ruth, mwanamke Mmoabu, alitoka Bethlehem, alitoka Moab. Boaz akamwambia basi muiteni, na akapeana onyo, akamwambia do not go to anybody's fields, stay with my servant and serve pamoja nao. You see, Ruth had caught her attention. Yani, hallelujah. When I wanted to marry, Betty alinijaa kwa uso hivi. Nikamwambia wewe utanipita. Bwana Yesu sifiwe. Imufana wizo la msazo wa mzimoni tano. Chokijana na kwa siagi zikosi. That is Greek. Bwana Yesu asifiwe.
Kitu ambaye inakufanya unarudi
Moab. You are not faithful. You must be faithful. Boazi akasema kwamba Ruth, wakunzi mzimoni. That is Greek. You are a different woman. I will help you keep your dignity. In fact, that is what Boaz told Ruth.
You are full in my eyes.
You are full in my eyes. Na akamwambia sitaruhusu mtu akuchezee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ruth had caught his attention. Na akamwambia, I have told this young man not to touch you. You won't be harassed. You won't be harassed. You are a different woman. Na nitakusaidia kwa sababu what was it that made this woman to be different? Nini ambayo ilimfanya Ruth kuwa mwanamke tofauti? Her heart was right. The beauty of a woman is not in the makeup. The beauty of a woman is in the heart. Kuna wengine ni warembo lakini maisha imewashinda. Lakini wale ambao ni warembo katika moyo, hata katika changamoto wanasimama imara. Haleluya! Akamwambia Ruth, you are different from other women because your heart is right. By your heart. It is okay to put on a makeup, but make sure your heart is right. Hallelujah. Hallelujah. So Ruth fell on her face. She fell on her face and bowed before Boaz. She asked, why have I found such a favor in your eyes? Mbona nimepata kibali machoni pako Boaz? Nina imani Boaz alimwambia your heart is right.
Hallelujah. Moyo wako. Thank you, Lord.
Boaz akamwambia Ruth, your testimony has gone ahead of you.
Thank you, Lord. Ushuhuda wako.
Ushuhuda wako umeenda mbele, ulifika kitambo. Unaweza toka kwa assembly wa kufrustrate, wewe ni kiongozi wa kufrustrate, unapoenda kwa assembly nyingine tena wanakupatia uongozi, kwa sababu ushuhuda wako unatangulia. Ninaomba katika jina la Yesu, ushuhuda wako ukutangulie. Wakikukanyagia hapa, mlango ufunguke pale, katika jina la Yesu. Ukitoka kwenye mkutano huu, hautabaki vile ulivyokuwa tena. Your testimony will go ahead of you. Boaz akamwambia, we have been told what you have done to your mother-in-law. Now we told Ruth, the man you spoke to is a redeemer of our family. She counseled her on how to stay focused, on how to position herself. Akamwambia, nataka nikupatie siri.
Mimi ndio sasa mama yako, mama ya kiroho, lakini wewe ni mama wa kimwili. Mwambie nataka nikwambie vile utajua. Instead ya kufundisha wamama kwa kanisa ni nguo tu. Jumapili mnajua vile tunavaanga. We want to be above those teachings. We must make these women right. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka watu wa substance. Kama ni mama director una substance kuanzia leo, anza kwenda kwa seminars, anza kwenda kwa mikutano, uwe na substance ya kufundisha wamama. Uambie kwamba ndio tutavaa uniform, lakini lazima tujue kwamba lazima tuwe na wardrobe ya mafundisho, ili watu wafundishwe mafundisho waishi right. Hallelujah. Hallelujah. Ruth was a steady woman. He said she was very obedient to Naomi. She was prepared to take instructions. Lakini siku hizi hata tu kuchukua instructions kutoka kwa pastor ni ngumu. Kuchukua instructions kutoka kwa Mama Kenya ni ngumu. Kuchukua instructions hata kutoka kwa general ni ngumu. Kuchukua instructions kutoka kwa mama assembly wa kanisa ni ngumu. PAG kila mtu anajua, and you don't know that you don't know what you know. Kwanza wengine nafaa mwanzie tu chini. Tukianza kukupima saa hii, tunaweza kupeleka mahali penye nafaa anzie, lakini kwa neema tu. Chini ya Mungu. Naam, Ruth alikuwa tayari kuchukua mashauri. Naomi ana instruct Ruth, anamwambia number 1, wash and perfume yourself. Positioning. Hallelujah. Nilifundishwa homiletics. Inafaa unakuwa kuna perfume. Hallelujah. Yaani ukipitako mahali ambapo watu wako wanasikia yako kwa harufu. Hata mama director pale kwa meza, pastor akihubiri, chukua tropicals. Weka hapo kwa meza. Hata praise and worship wanapewa kwa tropical na maji. Unaweza kuambia watu inua mikono, inua mikono. Tena pastor apewe microphone tofauti. Microphone ya pastor hata hawa anaenda nayo nyumbani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pastor apewe microphone yake.
Wash and perfume yourself. God loves purity. Our God is a holy God. He dwells in a holy temple.
Amen.
Mungu anataka mahali ambapo watu ni wasafi. Mungu anataka mahali pasafi. Makanisa yetu hata ukiona tu hii carpet, hata kama una anointing, anointing inashuka peke yake. Lakini unaenda kwa ingine viti zimevunjika, unaangalia unapata, yani kanisa inakaa tu sijui. Inakaa kama museum. Mabenchi zimevunjika. Alafu tunasema hata kama mtasifu hizi benchi. You cannot impress God by your outward appearance. Some of us hatuna sura, lakini Mungu hakuangalia sura. Mungu anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Boaz alipomwangalia Ruth akasema, ninaona moyo wako, moyo wako ni msafi. Ndiposa kwa sababu Naomi alimwambia Ruth, hata kama moyo wako ni msafi, nataka pia uoge na ujiperfume. Haleluya, haleluya. Oga na ujiperfume. Divine position and assignment needs anointed people. Mungu anataka alete watu katika majukumu, watu ambao wako na upako, watu ambao ukitangaza watu wakuja kwa maombi wanakuja, watu ambao mioyo zao ni safi, watu ambao hawakuli peke yao, watu ambao wanashirikisha wengine. Nataka nitangazie watumishi wa Mungu hapa, you need anointing for your assignment to succeed.
Thank you, Lord.
You can't function in your assignment without divine unction.
Yes, yes. Hallelujah.
Maana ni upako tu wa Mungu katika maisha yako ambayo itakufanya ufaulu katika huduma ambayo Mungu amekuitia. Sema amen. Katika kitabu cha Mhubiri 9:8 Biblia inasema, unaweza nipatia extra hiyo mother tongue interference inashinda wengine ku pronounce. 9:8, hebu nipatie 9:8 kama oh, hakuna nini project. Inasema kwamba let your garments always be white and let your head lack no oil. Wacha mavazi yako yawe meupe na wacha kichwa chako kisikose nini? Mafuta. Mungu anatafuta watu ambao wako na mafuta. Ukiwa na mafuta ya keyboard hata ukishika, sisi hatuna hiyo mafuta ya keyboard. Kishika mikono inakuwa mzito, vidole vinakuwa vizito, maana sina hiyo mafuta. Ukiwa na mafuta ya uimbaji, unasimama tu na watu wanasimama. Huwezi waambia simameni, inueni mikono, unasimama kwa sababu ya mafuta. Ninatangaza katika jina la Yesu kwenye mkutano huu, pokea mafuta, mafuta ya huduma wako. Ukitoka mahali hapa, you will never force people. People will hearken to the voice. When you are anointed, people will come. Yesu akasema kwamba mniinue and I will draw people to myself.
Thank you, Lord.
Amen. Let your garments always be white and let your head lack no oil. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Vizuri kusoma pale. Very important.
Sema hivi. Inasema mavazi yako na yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose mahamu. Without the anointing of the Spirit, it is impossible to do God's work. Ndio maana kuna wengine wameshindwa. Kwa hii dini mnaanza kututisha, nitaleta hizi vitabu. Lete, usitutishe. Tuambie nimeleta tayari. Ukisikia akisema nitaleta, ujue hataki kuacha. Anataka kubembelezwa. Wacha kutuambie, tuambie vitabu nilileta kitambo. Ziko kwa ofisi. Unahitaji mafuta. Ukiwa na mafuta hautachoka. Nashukuru Mungu kuna wazee wanasema nimeretire lakini I'm not tired. It is true. You can retire but you are not tired. Ungali na mafuta. Sema amina. Praise the name of the Lord. Unajua, you can run the ministry not with your knowledge, by the anointing of God. You can occupy that ministerial position not by your own power, but by the anointing. Let people despise you, but they will never despise the anointing that is upon you. People can despise you because you are young, but let me tell you, they can never despise the anointing that is upon you. Wakisema ya kwamba wewe ni mdogo, waambie mimi ni mdogo, lakini upako ulio juu yangu ni mkubwa. Ninatangaza katika jina la Yesu, uwe na upako mkubwa. Hata kama una pesa, uwe na upako. Hata kama una gari, na upako. Hata kama una nyumba, uwe na upako. They will despise you. You don't know how to speak this. Lakini nataka nikwambie, unaweza. Mungu wetu ni Mungu wote. Mungu anasikia lugha zote. Mungu anasikia lugha zote. Watu ambao wako na upako, hao ndio wa Mungu anasikia. Unahitaji upako. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wash and perfume yourself so that you can position yourself. And that is what Ruth did. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anafanya anapokuita katika huduma is to anoint you with the oil of the Holy Spirit. That is what we need to succeed. That is what we need to function. Let me tell you, son, child of God, you can only function in your assignment when you allow the power of the Holy Ghost to move. Katika maisha yako, divine positioning. Akamwambia, put on the best garment. Wash and perfume yourself. Usijionyeshe kwake. Baada ya kukula na kunywa, akavutwa na kale ka perfume, akavutwa na ile upako. I thank God because of PAG. Sometimes we don't have big crusades, but because of the anointing, watu wanakuja tu. Unafanya tu pastoral work na watu wanakuja kwa kanisa. What you need is the anointing for your assignment. Put on the best garment.
Mavazi yetu yawe meupe. Kuna vazi, divine garment we are expected to put on, the garment of salvation.
Hallelujah.
Hilo ndio vazi ambalo limekosekana katika maisha ya watu wengi. Tumekaa tuna kanisani, tunasema tumeokoka, lakini hilo vazi la wokovu halipo. Vazi la wokovu. Unaenda kwa kanisa unahubiri, unaita altar call. Unapata viongozi wa kanisa wanakuja kuombewa wokovu. You have been a leader for 20 years. Na mhubiri anakuja na hubiri, anahubiri, alafu anasema if you are not saved, kama hujaokoka inua mkono wako. Unapata kiongozi ambaye amekupa uongozi. Anakuja. Alafu anaanza kusema sema Bwana Yesu. Hiyo tabia iko na wapiaji sana. Kama hujaokoka inua mikono yako. Amuonange aibu? Umekuwa wapi hizi miaka zote? Unapata wapiaji wanaenda kwanza, wanaenda tuna magoti. And you have been in leadership. You have been in leadership for many years. You lack the garment of salvation. Lazima hilo vazi la wokovu you have to put on kila wakati. Na vazi pia la haki, the robe of righteousness. Isaiah chapter 61 verse 10. Nitafurahi sana katika Bwana na nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Isaiah 61:10. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua. Unahitaji vazi la haki.
Zote zimekata. Hata hiyo imekata.
You need pure and rich garments. Pure and rich garments. The best robe. Luke chapter 15 verse 22. The best. The garment of praise. Unahitaji vazi la sifa. Yaani ukisimama kumsifu Bwana, nataka nikwambia kwamba tunamsifu kukusifu. Ni vizuri kusema shida zako kila wakati, lakini vizuri pia kumwambia tu Baba ni asante. Unamwambia tu Baba, nasema ni asante kwa wema wako. Licha ya kwamba napitia haya, lakini nashukuru kwa sababu ya wema wako. Unajua unahitaji vazi la compassion, kindness, vazi la humility, la unyenyekevu, na tena vazi la patience, uvumilivu. Lazima ujivike Kristo. Paulo anasema siye mimi ninayeishi, lakini Kristo anayeishi ndani yangu. Put on Christ. Clothe yourself with Christ. Galatians chapter 3 verse 27.
Our wardrobe as believers it should have divine garments. Wakati ukipita mahali ambapo watu wako wanavutwa kwa mwenendo wako, wanavutwa kwa maneno yako, wanavutwa kwa tabia zako, kwa sababu umevaa mavazi ya wokovu, mavazi ya sifa, mavazi ya unyenyekevu, mavazi ya uvumilivu. That is what your wardrobe should have. That when we put on, we shine for Christ. Thank God, wakati ambapo tulikuwa na the Vihiga class wa PAG, gwaride ilikuwa warotewe mpaka hata matrela zikasalimu amri. Ukiwa na vazi la wokovu, hata trela ikija inasimama. Unajua inaga instant brakes, lakini lazima tu isimame. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka watu wakiona wabende wanasema, "I wish I could be a member." Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kisia anasema hapo, anasema tutaanzia gwaride. Watu wakisema hapo, wanasema watu wametoka wapi? Watu waambia hao ni Wapentekoste. Hata ukiangalia kutembea kwao, ukiona kuangalia kwao, mbende ni mtu ambaye angaliangi chini. Mbende ni mtu ambaye amejazwa, ananyakua vitu. Bwana Yesu asifiwe. Tumewacha tu watu wanakula vitu hata kwa serikali. Sisi tuko tu, ikifika kura ndio wanataka. Saa hii tumesema we will identify with those who are supporting our ministry. Hata kwa hizi ofisi watu alike. Si mnaona alatu wako hapa? Wengine wako hapa. Saa hii hatutatumikiwa vibaya. PAG tuko na numbers. Na hii wewe waambie William, our president. Waambie we have numbers. Right now we are going to identify with those who are supporting us. Sisi hatuwezi kataa hiyo sadaka, wanasema wengine wanakataa. Kwanza hiyo sadaka ni yetu. Mlete ndio tukuje tu, mtakuwa mnakuja tunawaombea. Leo hatutaombea tu watu ovyo ovyo. Sema amen. Na najua hii inaenda viral. Saa hii hatucheki na watu, hatucheki na watu. Na hata Vihiga County nimetangaza saa hii hiyo maeneo niko PAG tuko na makanisa zaidi ya 1500 within Vihiga County. Eh? Raundi hatutaki mchezo. Odiara ni mpole lakini ni gogeta. Ni mpole lakini kiamua kuingia. Mwami Yesu izoni. Bwana Yesu asifiwe. Overseer, you have to take this city. Take this city. Let them come for you. Don't go for them. Leo tutafute, hatutatafuta. Hii neema Mungu amenipa kidogo kwa jana superintendent. Kidogo hii tu na nitaitumia. Hii neema kidogo ni kwa neema. We will not despise this grace. PAG, we are a grace.
For example, in Vihiga County, mbunge wa Hamisi ni PAG, wa Sabatia ni PAG, na tunaenda kuongeza wengine wa PAG. Kwa hiyo hiyo county we must take over. Unajua ndege ikitoka inakimbilianga chini. Tumekuwa tukikimbilia, saa hii miguu tumeanza kurudisha. Bwana Yesu asifiwe. We are taking, tumeamua kujivika mavazi ya haki. I wish county yote ya Nairobi ingekuwa hapa, I could have addressed them. This church, we are the voice in this nation. We are the voice. The last garment as you want to pray. The last instruction ambayo Naomi alimpa Ruth. Just 2 minutes or 3 minutes I will finish. Akamwambia, go to the threshing floor. Alimwambia enda wapi? Eh? Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga, walakini usijionyeshe kwa mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa, nayo itakuwa wakati atakapolala utapaangalia mahali alalapo, nawe uingie uifunue miguu yake, ujilaze hapo, na yeye atakwambia utakalolifanya. Divine positioning. Go to the threshing floor. Ako pale. Fanya tufuata hii mambo nimekuambia, alafu ungoje kama amelala, ufungue nini? Blanket. You don't need to tell him what to do. Anajua. Ambia jirani yako anajua. Unajua Mungu anataka kupate tu kama uko mahali pako pa assignment yako. Unahitaji kufanya tu ile kazi amekuitia, mambo mengine muachie. Using'ang'ane. Using'ang'ane na kuambia watu sasa wewe ni mama district. Tumemaliza miaka 2 hata hamjaninunulia meko. Fanya tu kazi yako. Watu wanajua. Wewe unaweza uliza meko na kumbe wamekupangia gari. Kwa sababu unajifanya mjuaji, tunakubaia meko ya shilingi 6,000 na tungekupangia gari. Wewe fanya, hata tutangoja wilaya watangaze. Mama director, hatutangoja wilaya itangaze. Mimi kuna wakati nilikuwa na shemasi wangu akafanya kazi mzuri. Nikaambia watu washirika waumini, huyu mzee anahitaji pikipiki kwa sababu naona akisumbuka sana, anakimbia kuja kuweka bendera nje. Unajua PAG hata ukichelewa, instead ya shemasi kuja aombe, kwanza ni kuchukua bendera. Aende aweke, wachana bendera. Omba kwanza. Sasa nikaambia kanisa baba, huyu mzee anahitaji nduthi. Anahitaji pikipiki. Imagine haikutuchukua muda. Tukachanga 140.
Tukambaia. Wacha kung'ang'ana kuuliza vitu. Wewe fanya kazi kwanza. Pastor, washirika wanajua unahitaji gari. Wewe chapa udu. Mungu atainua tu mmoja mwenye anasema, "Hey, huyu mtumishi wa Mungu ametujengea kanisa, amenunua viti, amefanya kazi. We need to reward him or her." Naomba Mungu awaguze wa PAG. Tusiwache watumishi wa Mungu wa struggle. These are the pastors. Inafaa walipwe vizuri. Pastor asiposhiba, unabii hautokangi. Ndio unabii utoke, lazima mtumishi wa Mungu ashibe. Pastor wenu kama hatoi unabii, ampatie chakula cha kutosha. Yule mama aliambia mume wake, huyu mtumishi wa Mungu mwenye anapita hapa kila wakati anahitaji tumjengee. Asante ni wachungaji. Amen. Nyinyi Mungu amewaguza. Wengine sijui. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nabii atoe nini? Unabii lazima ashi. Hata maovazi yako guzwe. Anyway. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama akasema, msijali, maovazi wanajuanga. Hawa ni watu wa mafuta. Watajua jinsi nitatoka kwa mji huu. Sitaendea chini. Nitakata. Sema amen. Watu wa Nairobi, Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtumishi wa Mungu anayepita hapa, tumjengee chumba, tuweke ndani nini? Kitanda, tuweke ndani meza na kiti na nini? Taa, ili akipita. Huyu mama alijua this is a prophet of God. Na kweli Elisha alikuwa na akichoka anaingia analala. So ikafika mahali wakati mwingine akauliza Gehazi, Gehazi, enda ulize huyu mama kwa sababu ya huu wema ametutendea, ni nini ambaye anahitaji tumfanyie? Mama akamwambia Gehazi, ambia Elisha, mimi ninaishi kwa watu wangu, sina shida yoyote, lakini hakuwa na mtoto. Lakini Elisha akamwambia, enda waambie huyu mama mwakani wakati kama huu. That is a prophetic word. Na pia kishiba unabii unatoka. But look at the pastor who is struggling. Pastor mwenye hata hamjui anakula namna gani. Na nyinyi mta struggle. Am I talking to somebody? Lakini pastor ambaye ako na utulivu, akifika kwa nyumba kuna Del Monte. Reverend Agogi alinifundisha Del Monte. Akifika kwa nyumba ako na nini? Akiangalia unga iko pale, sukari iko. Akifika kwa kanisa anasema tu haleluya. Hata akazangi matangazo. Ukiona pastor anakaza matangazo, kuna shida mahali. Amen. Pastor mwenye ametulia, matangazo ikitangazwa na karani, anasema tu ni hivyo. Mimi kazi yangu ni kuhubiri Injili. Ninawatangazia katika jina la Yesu, ukitoka hapa enda ulete mabadiliko katika kanisa lako. Mhubiri wa Mungu akija tu ndani ya kanisa anasema haleluya, mbarikiwe watu wa Mungu.
Thank you, Lord.
Na pastor akija kwa nyumba yako Usiwache aende hivi. Hata kama ni mwarobaini tu, mnajua mwarobaini? Yaani majani imechanganywa na maji. Mwambie pastor hatukuwa na kitu lakini kunywa tu mwarobaini. Atatamka baraka. Atakuachia a prophetic word. Sema amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Huyu mama alipopata mimba akazaa. Kidogo mtoto akaugua akafa. Akasema, I understand the source. I understand the source. Huyu ni mtoto wa miujiza. Elisha alitabiri. Nataka akamchukua akaenda akamlalisha kwa ile kitanda ya Elisha. Na akatoka. Akaambia mume wake, niitie watumishi, mtumishi fulani aniletee nataka nikimbie niende kuona mtumishi wa Mungu. Na akaambia yule mtumishi alikuwa amekuja na punda, akamwambia, nikikwambia uende kwa haraka uende kwa haraka, nikwambia enda polepole enda polepole. Na amewacha mtoto amekufa, amemlalisha kwa kitanda kile Elisha alikuwa anafanya nini? When you understand the source of your blessing, elewa muujiza wako, baraka zako zilitoka wapi. Wengine tunawaombea mnabarikiwa, mnatoka PhD.
Yes.
Akiwa njiani mtu yote alikuwa anamuuliza, penye umetoka ni kwema? Anasema it is well. It is well. Hakuwa mtu wa kusema shida zake. Wengine ni kutangazia. Nataka niwaambie, ukiambia watu shida zako wana amplify, wanakucheka. Hata kama uko na shida, waambie mimi ni yule Mungu alifanya nini? Elisha alipomwona kwa mbali akatuma Gehazi. Akamwambia Gehazi, enda uulize ule mama kwenye ametoka ni kwema. Gehazi akakimbia akaenda akamuuliza. Akamwambia Elisha, it is well. Gehazi, it is well. Kwa maana mengine alikuwa anamwambia mimi sina haja na wewe. Nilikuwa nakuja kuona nabii. Bwana asifiwe. Niko na haja na nani? Alipofika kwa nabii, nabii akaelezea nabii, nabii akamwambia tutoke. Wakaenda nabii akapanda kwa hiyo chumba chenye alijengewa cha juu. Alipofika hapo akalala hivi kwa hiyo mtoto, mapua kwa mapua, mikono kwa mikono, na akatabiri uhai. Huyo mtoto alisneeze 7 times na akaamuka. When you respect the anointing, that anointing will work for you. Lakini nyinyi wanadharau mafuta. That is why hiyo mafuta haiwezi kukubariki. Go to the threshing floor. Threshing floor speaks of brokenness, a place of humility. You can't be useful in the hands of God unless you go to this place. A place of making, a place of making. Mahali ambapo unafinyangwa, Mungu anakufinyanga. Give him good, it gives you good opportunity to make you what he wants you to be. Hivyo ndio Mungu alimuinua Ruth. Ruth sasa akapata nafasi ya kuoleka na Boazi. Shida za Naomi zikaisha. Nazungumza na mtu ambaye anasema nimefika mwisho. Ruth was told by Naomi, let him eat and drink. Don't make yourself known to him until he has finished. Position yourself for the blessing.
God wants a broken heart and a contrite heart. Yeye hupinga wenye kiburi, lakini anawapa neema wanyenyekevu. Inuka tu kwa miguu yako, inua mikono zako katika